Kuna kwenye kuseti padi, kuna application hii ambayo nishatengenezea video nadhani nyingi, alafu kuna application hii pia, maana kuna baadhi ya watu kwa hii inagoma, kwa hiyo inabidi watumie hii hapa. Tunaenda chap chap. Kwa hiyo hivi ya kualau utaalau, ukishaona hapo disconnected, utakuja utawasha padi yako, hakikisha inawakia namba 1. Kama haijawakia namba 1, ukiangalia kwenye YouTube hapo kuna video nimeelekeza. Kwa hiyo unaona yangu isha connect. Ikiwa kama sasa ya kwako ndo mpya, ndo unataka uanze kuconnect, utagusa hapo palipoandikwa disconnected, itakupeleka kwenye Bluetooth, utawasha Bluetooth ya simu yako, utaiconnect. Utasoma hivyo hivyo Gamepad Plus V3. Umenipata? Kwa hiyo hapa tutaendelea hivi ya kuruhusu, tutaruhusu. Only dark mode it's not necessary. Haya, kwa hiyo hapa utaangalia game lako ambalo unataka ulifungue. Umenipata? Hapa kuna eFootball. Kama alipo ina maana uta add preset. Sawa. Kwa hiyo kwenye kuadd utalitafuta game lako utaliadd. Ukishaliadd sasa litatokea hapa kama ya kwangu ulivyoona limetokea hapa. Umeona nimesha add eFootball. Kwa hiyo ukiadd ina maana itakuja kama hivi, itakuwa tayari hapa. Kwa hiyo utaligusa eFootball yako, utakuja hapa edit preset, then utaenda okay, na maana itafungua game lako. Kwa tusubiri lifungue. Hapo pad yako inakuwa ipo on, na kisha kama ni Android imewakia namba 1. Kama haijawakia namba 1, kuna video hapo ya namna ya kuiweka iwakie namba 1. Subiri kidogo hapo game lifunguke. Sijui tunasubiri. Ukihitaji padi jamani, zipo padi, zipo, tupo Kariakoo jirani na KKT. Ukihitaji taa za kuchaji zipo pia. Hapa uta close kwanza ili tuendelee. Wow, pole kidogo game lifunguke ili tuweze kuset. Download tena, no, download kwanza. Hitaji betri za kuchaji tunakuwa nazo pia jamani, betri za mic, za remote, zile za kuna zile wanaita stylus pen. Tuingie tu hapa kwanza, nahitaji training, tuingie hapa training. Sawa, vyote full training, taenda practice match. Subiri ifunguke hapo. Kwa tunazo betri za kuchaji aina mbalimbali na betri zetu za kuchaji nyingi warranty ni mwaka mmoja. Haya, tushaingia uwanjani sasa. Kama hapa, hii ni rahisi sana. Utabonyeza start button, naona zimetokea nyingi nyingi. Kwa hiyo utakuja new, unapata. Ukishabonyeza new, umeona imetokea analog hiyo. Hii analog ni ya kushoto, sijui kama inaonekana vizuri. Ukiangalia vizuri imeandikwa kielo, kwa hiyo inamaanisha ni ya kushoto, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo utaiweka hapo. Ukishamaliza utakuja sasa kushuti. Tunatumia nini? Wengi kushuti tunatumia hii hapa, huku imeandikwa X, utaibonyeza. Unaona imetokea kwenye screen, utaisogeza hapa kwenye shoot. Sawa. Pasi wengi tunatumia batani hapa, huku imeandikwa A, utaibonyeza. Angalia nikibonyeza itatokea kwenye screen. A hiyo hapo, utaiweka kwenye pasi. Hapo hapo kwenye pasi unajua ndo sehemu ya kuswitch au ya kutoa namba, ambayo kutoa namba mara nyingi tunatumiaga hii hapa. Kwenye padi za kawaida inaitwa R1, huku inaitwa L, hapa kuna L, nadhani hiyo hapo L B, kwa hiyo inaitwa LB. Utaibonyeza itatokea kwenye screen. Kwa hiyo nayo utaiweka hapa. Sawa. Speed tunajua ndo dash ambayo tunatumiaga hii hapa.
Hapa kunakuwa kuna R alafu hapa B, kwa hiyo inaitwa RB. Nikibonyeza utaona itatokea kwenye screen hii ya juu hapa. RB utaiweka hapa kwenye dash ambayo ndio tutatumia kwa ajili ya speed. Through pass, unajua through tunapigaga na hii Y. Kwa hiyo utaibonyeza. Sasa umeona imetokea kwenye screen. Utaiweka hapo. Tukishamaliza hapo, hizo ndo basic. Kuna kitu nataka nijaribu kwenye kucurve au kuzungusha, tunatumia hii huku inaitwaga R2 padi za kawaida, ila padi za hizi umeona hapa imeandikwa R alafu huku chini T, kwa hiyo inaitwa RT. Utaibonyeza RT. Kuna kitu nataka nikijaribu kama kitakubali, bonyeze RT, yes, ipo option. Kwa hiyo ikishatokea RT sasa tunaitumia kwa ajili ya kuzungusha, utaibonyeza RT. Umeona hapa chini sliding function, utabonyeza sliding function, jaza mstari sawa, alafu okay. Umeona zimetokea RT1 na RT2. RT1 unaweka hapa kwenye shoot, RT2 itakaa chini yake mstari mmoja. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ukiwa una shoot kwenye screen huwaga una slide screen kushuka chini, ndio hii action inavyokuwa hapo. Ila sasa kwenye padi za kawaida za PS3 na PS4 ukiwa una shoot huwaga tukiwa tuna curve unazungusha tunapigaga shoot alafu tunaishika hii R2. Ila sasa huku hamna haja ya kufanya zote, huku ni tayari isharahisishwa. Huku hautopiga tena shoot ukiwa unataka kuzungusha, utashika tu hii R2 peke yake ambayo inaitwa RT. Kwa hiyo ukishika hii peke yake mchezaji atazungusha. Sawa. Twende nini kingine? Pasi za juu. Pasi za juu wengi huwa mna slide screen kwenda juu kutoka kwenye through hapa kwenda juu. Sasa tunaiweka hii B hapo. Nachukua B na ibonyeza. Imetokea kwenye screen. Nitaigusa hapo. Nitaenda sliding screen function. Nitajaza mstari. Nitaweka okay. Zitatokea B1 na B2. Kwa hiyo B1 itakaa kwenye through. Sawa? B2 itakaa kwa juu yake. Tumemaliza. Yaani hizi setting ninazofanya ni basic ambazo ukizitumia, yani ukishapata knowledge hapo unaweza kuseti game lolote. Ndio maana umeona nimeseti kwa mfano kama jana kuna game la mieleka nimeseti, kuna games za Dream League una set, games zozote una set, hadi za magari, hadi za risasi una set. Okay, let's go. Sasa kuna wale wengine waliniambia wanapenda ile tunaita power shots, ile sijui wengine inaita mashuti dongo. Tutumie hii LT ambayo ndo L2. To tuibonyeze, imetokea. Sasa ilivyotokea kama kawaida, weka sliding function, jaza mstari, weka okay. Sasa LT1 itakaa kwenye shoot, maana tukiwa tunapigaga hizi power shots tuna slide kushuti kuja kushoto au kuja nyuma. Kwa hiyo ndo kinachotokea hapa, ndo maana yake hii. Kwa hiyo LT1 itakaa kwenye shoot, LT2 itakaa kushoto yake. Kwa maana ukipiga hii itakuwa inamaanisha ni una slide screen yako kutoka kwenye shoot kuja nyuma. Nadhani hapo imeeleweka. Kwenye kumtoa kipa wengi huwa tuna slide kutoka kwenye through pass kuja chini. Sawa? Kwa hiyo kumtoa kipa mi binafsi napenda kutumia batani hapa hii ya chini, direction ya chini. Kwa hiyo nitaibonyeza itatokea. Unaiona hii hapa? Nitaigusa hapo. Naenda taratibu ili mtu aweze kuelewa vizuri. Nitaweka okay. Nitakuja hiki direction cha kwanza cha namba 1 nitaweka kwenye through pass. Hichi namba 2 nadhani nakiona kionekani vizuri, lakini hiki kimebeba namba 2. Nitakiweka chini yake mstari mmoja, sawa. Hadi hapo nadhani nimemaliza. Kama kuna kitu nitakuwa nimekisahau basi nitakifanyia marekebisho. Twende kwenye kustopisha game. Kustopisha game napenda kutumia direction hii ya juu. Kwa hiyo nitaibonyeza. Slide kustopisha game si ni hapa. Naichukua simple tu. Na drag na iweka hapo kwenye stop. Nipate.
Kwa hiyo hapo nimemaliza. Labda kurudi nyuma nitatumia direction hii hapa. Sawa, nimeibonyeza shatu ya screen. Mara nyingi direction ya kurudi nyuma inachezaga hii mitaa ya hapa hii. Kama sio hapo unaweza ukaiedit, ila ni mitaa hiyo. Direction ya kwenda mbele ile next, naibonyeza itatokea. Mara nyingi inachezaga hii mitaa ya hapa. Hii mitaa ya hapa hivi. Kama haitoka hapo basi unaweza tu ukaiedit fresh ikakaa poa. Kingine nini? Labda hebu nijaribu L3. L3 ni hii hapa, hii logi unaiminya chini ndio L3. Nao tunaweza tukaiweka hapa. Hii ni kwa ajili ya ku fake shots. Unajua zile mfano ukishapiga box, no, ushazoea pale za credit. Ukishapiga hii shoot kabla mchezaji hajaupiga, yani kwenye upande wa kushoto ukislide hii screen hivi, mchezaji huaga ana cancel shot. Kwa maana ndio hicho hicho. Ukipiga shoot, mchezaji akiwa hajapiga shoot, ile logi ukili flick fulani hivi, yani ukili slide fulani hivi kama mara mbili, mchezaji ana fake shot, kwa apigi tena kama ana hivyo, yani anagairi kupiga au anatisha hivyo. Kwa hiyo hizi ndo setting basic. Kwa hiyo tukimaliza hapa tutakuja save. Don't know kama inaonekana vizuri, ila hapa pameandikwa save. Utagusa save hata kama haionekani vizuri, ila save. Ukisikiza maelekezo utaipata. Unaweza hapo, okay. Kwa hiyo settings zetu zimekuwa saved. Nadhani umeziona hapo. Kwa hiyo hapa close, nilikuwa najaribu tu kuzionyesha. Kwa hiyo kuanzia hapa nadhani unaona na langu nimeliweka lina move, ndio maana inaleta shida. Kwa hiyo naweza nikaja nikaamua nilitoe. Umeona hii directional stick type, hii directional stick type nimeweka ina move. Kwa hiyo naweza nikaiweka fixed ili ikae poa. Hebu tujaribu sasa ile back button yetu tulipoiset, je, tumeipatia? Nadhani umeona imenandi. Tunastopisha game. Nadhani umeona imestop. Tunarudi back. Haya. Oh, mbona haiendi? Mbona direction haiendi? Ah, imehama, sorry. Nashangaa mbona log haichezi. Ta save. Yes. Kwa hiyo hapa nadhani everything is okay. As you can see, unaona piga pass. Umeona, narudi chini, nipige pass la juu hiyo hapo, nadhani umeona hapo. Kwa hiyo hadi hapo nadhani tumemaliza.